Mungu akubariki popote pale unaponisikiliza. Mimi naitwa Mchungaji Elijah Tarimo, ni mwanzilishi wa kanisa la Kisima cha Uzima, ni mwanzilishi wa huduma za Kisima cha Uzima, na nakusalimia tena kwa jina la Yesu. Nikukaribishe katika mwendelezo wa masomo ya matumizi ya damu, matumizi ya damu. Leo kwa wale ambao hawakufuatilia masomo haya tokea vipindi vya nyuma, naomba ni summarize kidogo ili tuweze kuja kuendelea na somo la faida 9 za matumizi ya damu. Nianze kwa kukwambia ya kwamba mtu ni roho, sio kichwa wala sio tumbo. Ndio maana tumbo likikuuma unasema tumbo langu linauma, kichwa kikiuma unasema kichwa changu. Manake wewe sio tumbo wala sio kichwa wala sio miguu. Wewe unaisikia sauti ni roho, na ulitokea mbinguni ukaletwa duniani, na ulipoletwa duniani hapa ili uweze kutekeleza kusudi la Mungu ukavikwa mwili kupitia familia ya mzee fulani. Mimi nimevikwa mwili kupitia familia ya ukoo fulani huko Moshi unaitwa ukoo wa Tarimo. Nikavikwa mwili, ndipo sasa nikaja vizuri kabisa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu through this body. Lakini sasa kile ninachotaka kukwambia leo ni kujua namna ya kutumia damu, kukupa tu introduction namna ya kutumia damu. Nimesema mtu ni roho, ametokea mbinguni, anayo assignment ya mbinguni, yupo hapa duniani kwa ajili ya kazi ya mbinguni. Haupo duniani kwa ajili ya kazi ya dunia, upo duniani kwa ajili ya kazi ya mbinguni, na ukimaliza kazi yako hapa duniani utarudi mbinguni ulikotoka, ikiwa siku ya judgment utapenya, kwa sababu kila mmoja atahukumiwa sawa sana matendo yake. Kila mmoja amepewa talanta ambayo anatakiwa aihudumie hapa duniani. Tumia vizuri talanta yako, tumia vizuri wakati wako ambao umepewa na Mungu hapa duniani ili uweze baadaye kuvikwa taji, kwa maana kila mmoja akimaliza kazi atavikwa taji sawa sawa na kazi aliyoifanya hapa duniani. Ndio maana Bwana Yesu baada ya kumaliza kazi akasema, Baba, waweza kumtukuza mwanao, kwa maana nimeimaliza kazi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kazi yako unaifanya vema ipasavyo. Okay. Sasa kuna utofauti kati ya damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo. Kuna utofauti mkubwa sana. Damu ya mwana kondoo ni damu ya kivita, ni damu ambayo tunaitumia katika maombi sisi ambao ni roho. Narudia tena, mtu ambaye ni roho katika vita vyake vya rohoni hatakiwi kuitumia damu ya Yesu. Kama unaitumia damu ya Yesu, acha mara moja. Damu ya Yesu inatakiwa uitumie kwa ajili ya agano la mwilini. Agano la mwilini, kwenye meza za Bwana inatumika damu ya Yesu. Ile meza ya Bwana haitumiki damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ni ile damu iliyotoka ndani ya mwili wa Yesu. Mtu asikukaririshe ya kwamba damu ya Yesu ni ile damu iliyotoka ndani ya mwili wake. No, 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 please. Damu ya Yesu ni mzao wa mzabibu. Damu ya mwana kondoo ni ile damu iliyotoka ndani ya mwili wake. Let me prove through scriptures. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, maandiko yanasema wazi ya kwamba nanyi mfahamu, yani mfahamu, mjue. Mungu anataka tutambue, tujue. Nanyi mfahamu, mwelewe, mjue ya kwamba mlikombolewa. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa, yani ujue ulishakombolewa. Nanyi mfahamu mli, manake ni tendo ambalo lilishapita. Mlikombolewa. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na hila wala waa, yani Kristo, ili mpate kutoka. Sababu ya kukombolewa ni nini? Kupitia hiyo damu, ili mpate kutoka katika mienendo yenu isiyofaa mlioipokea kutoka kwa baba zenu. That's number one, kwamba tulikombolewa kupitia damu ya mwana kondoo. Ukombozi wa roho zetu. Kilichokombolewa sio mwili, kinachoenda mbinguni na siku ya hukumu kitakachohukumiwa ni roho, sio mwili. Sio mwili, ni roho. Roho ndio iliyokombolewa ili itoke chini ya mienendo isiyofaa ambayo tumeipokea kupitia traditions mbalimbali za kifamilia na dunia hii. Sasa tulikombolewa kupitia hiyo damu ya mwana kondoo. Hiyo namba moja. Namba mbili, Hiyo damu inatupatia nguvu ya kufanya vita na kumshinda adui aitwaye Shetani, kwa sababu ndiyo damu ambayo Shetani alishindwa nayo, na damu hiyo waliitumia malaika Mikaeli na malaika zake. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 utaona maandiko yanasema, nao wakamshinda Shetani kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda Shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo hiyo damu inatupa kumshinda Shetani, inatupa nguvu ya kumshinda Shetani. Hiyo damu ya mwana kondoo, sio damu ya Yesu. Narudia, kama unaomba, kama unafanya maombi ya kupigana, ya kushindana na adui kupitia damu ya Yesu, you waste your time my dear, unapoteza muda wako. Yaani ni sawasawa na unaotesa mwili bure, sawasawa na unapoteza wakati wako. Damu ya mwana kondoo ndio damu ya kutupatia ushindi katika roho. Na wakamshinda Shetani kwa damu ya mwana kondoo. That's number 2. Number 3, tulinunuliwa. Yaani tumekombolewa kupitia hiyo damu ya mwana kondoo. Mbili, nimekwambia tunapata ushindi wa kumshinda Shetani kupitia hiyo hiyo damu ya mwana kondoo. Tatu, tulinunuliwa kwa ajili ya Mungu. Tulinunuliwa kwa ajili ya Mungu kupitia hiyo hiyo damu iliyotoka ndani ya mwili wa Bwana Yesu, ambao ni damu ya mwana kondoo. Alinyenyekea. Ukiangalia kwenye Isaya ile sura ya 53 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona unyenyekevu aliokuwa nao kama mwana kondoo aliyekuwa anaenda katika kuchinjwa. Alinyenyekea Bwana Yesu, na unyenyekevu ule ndio maana sasa akaitwa mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 9 utaona maandiko pale yanasema ya kwamba Yesu Kristo alichinjwa, kwamba naye alichinjwa akamnunulia Mungu watu, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila lugha, kila taifa na kila jamaa kwa damu yake. Alimnunulia Mungu watu kwa damu yake. Damu iliyotununua sisi kwa ajili ya Mungu ni ile damu iliyotoka ndani ya mwili wa Bwana Yesu. Mwili alichinjwa mwili, damu iliyotoka mwilini mwake ndio damu iliyotununua mimi na wewe. Ndio maana maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 17 ya kwamba yeye aungwae, aliyeunganishwa na Bwana anakuwa roho moja na yeye. Maanake tunakuwa roho moja na Mungu kwa kuunganishwa na Mungu kupitia mambo mawili. Moja, kukombolewa kupitia hiyo damu, tunaunganishwa na Mungu. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba naye alituokoa kwenye ile Galatia 3:13 kule, naye alituokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha. Wengi wameokolewa lakini hawajahamishwa. Na kuhamishwa na kuingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Kukombolewa ni jambo la kwanza, alafu na jambo la pili la kuhamishwa na kuingizwa kwenye ufalme. Ndio maana mtu anaweza kuambia mimi nimeokoka lakini mzinzi hafai. Mimi nimeokolewa anakunywa waini. Mimi nimeokolewa na Bwana Yesu alafu ni muongo, hafai hata kidogo. Sasa kama mtu ni muongo, baba yake ni shetani tu, kwa sababu maandiko anasema ibilisi ni baba wa uongo. Alafu mtu anakuambia nimeokoka, anacheza na kanisani kabisa, kinywa chake kimejaa uongo. Manake nini? Huyo hajahamishwa bado, hajakubali kuhama. Amempokea Yesu lakini bado hajakubali kuhama, hajakubali kuacha ule uchafu aliokuwa anaufanya zamani, hajakubali kuacha, anaendelea nao, anaendelea na mambo yake ya uharibifu. Kwa hiyo sasa utaona namna mbili kwamba tumekombolewa kupitia hiyo damu ya mwana kondoo, alafu tumenunuliwa. Kubali kununulika, kubali yani, ona umenunuliwa kwa ajili ya Mungu, ona kabisa yani Kristo alikufa msalabani, akachinjwa msalabani pale, damu yake ikatoka ndani ya mwili akakununua. Sasa lazima ukubali kununulika kwa ajili ya Mungu, kwamba mimi nimenunuliwa, ni mali ya Mungu na nitamtumikia Mungu kwa nafasi zote na kwa akili na kwa fikra, kwa nguvu na kwa fedha, nitamtumikia Mungu kwa sababu nimenunuliwa kwa ajili ya Mungu. Lazima uijue thamani ya kununuliwa kwako. Lazima uifahamu thamani. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Rumi 8 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio ndani ya Yesu Kristo.
Kwa maana ile sheria ya Roho wa uzima imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria mbili za rohoni, sheria ya Roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Mtu aliyenunuliwa kwa ajili ya Kristo huwa anatembelea sheria ya Roho wa uzima. Mtu ambaye hajahama, hajatoka katika uovu wake, anajikuta anatembelea sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo sasa nimekuambia kuna faida 9 za matumizi ya damu ambayo nitakuja kukufundisha na naamini utaelewa vizuri. Matumizi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu, ndio maana Bwana Yesu alijifananisha na mzabibu kwenye kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na kuendelea. Maandiko yanasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kristo pale anajifananisha na mzabibu. Sasa mzabibu una nini? Kwa nini anajifananisha na mzabibu? Mwanzo sura ya 49 mstari wa 11. Maandiko anasema naye ameyafua mavazi yake kwa damu ya mzabibu. Oh, kumbe damu ina mzabibu. Kumbe mzabibu una damu, kwamba amefua mavazi yake kwa damu ya zabibu. Kumbe mzabibu ule kumbe una damu. Yale maji ya mzabibu ni damu. Kile kikombe alichokuwa ameshika Bwana Yesu kwenye ile Yohana 6 mstari wa 52 na kuendelea, akasema hiki ni kikombe, hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu, kunyweni kwa ajili ya ukumbusho. Alafu akawaambia atakayenywa damu yangu atakuwa na uzima ndani yake. Huu uzima aliyokuwa anaongelea Yesu ni ndani ya mwili, sio ndani ya roho. Ndani ya roho tunapata uzima through kupitia damu ya mwana kondoo. Uzima aliyokuwa anaongelea Bwana Yesu ni uzima mwilini. Ndio maana wewe unayeshiriki meza ya Bwana ni lazima uzima uingie ndani ya mwili wako, lazima, wala sio jambo la kuweka doubt, no, ni lazima kabisa uzima uingie ndani yako ikiwa unashiriki meza ya Bwana, ni lazima, kwa sababu ni agano. Hiyo ndio damu ambayo Bwana Yesu alikuja nayo mwilini kabisa, ili tuitumie kama agano la kupata uzima. Ndio maana ukiangalia kwenye Ebrania sura ya 12 mstari wa 24, maandiko anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu yake ya kunyunyiza, yani ni blood ya kusprinkle, damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile damu ya Abeli. Sasa hiyo damu ya kunyunyiza anayoiongelea Yesu hapo ndio ile damu sasa ya zabibu ambayo lazima na wewe uitumie pia kwa ajili ya kuharibu covenants. Kuna namna ya kuitumia damu ya Yesu. Una uwezo wa kuitumia kunyunyiza hata kwenye ardhi, ukatamka maneno kama wenzako wanavyotoaga makafara ya damu ya kuku kukuloga, makafara ya ng'ombe, mbuzi kwenye mafamilia yenu wametoa makafara mengi. Sasa na wewe lazima utumie hiyo damu ambayo ni damu ya mwilini, damu ya Yesu. Mwili huu umetolewa katika udongo. Sasa kama unainywa hiyo damu kwenye meza ya Bwana na unapata afya ndani ya mwili, kwa nini usiitumie hiyo damu kabisa ya zabibu na wewe ukasprinkle damu yake ya kunyunyiza, ukasprinkle kwa ajili ya kuharibu damu zingine zote zinazonena mabaya juu yako katika ardhi? Lazima tujifunze mambo haya makubwa na ya ajabu, na Mungu wa mbingu na nchi atatusaidia. Kwa hiyo nimesema nikupe utambulisho na mwongozo kidogo, ili tunapokuja kuingia deeper tuweze kwenda kwa pamoja. So tutaendelea na masomo haya na Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo wa Nazareti atatusaidia na tutafika mahali kwa jina la Yesu. Kwa majina tena naitwa Mchungaji Elijah Tarimo, ni mchungaji wa kondoo wa Bwana. Kwa namna ya kupata masomo haya ama mafundisho ama msaada wa maombi, namshukuru Mungu ameniita, amenipatia kipawa cha deliverance. Watu wengi wanafunguliwa, watu wanatoka katika utumwa wa shetani kwa njia ya Yesu Kristo kupitia mimi mtumishi wake. Mungu akubariki sana. Kwa namna ya kuweza kunipata, unaweza ukatumia namba 0746 00 2266. Narudia tena 0746 00 2266. Kwa wale walio nje ya nchi unaanza na plus 255 plus 2557 46 00 22 66. Shalom and God bless you in the name of Jesus Christ. Amen.